Na washabiki wa NBC Premier League kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Karibu. Shika kidogo.
Habari zenu. Kwanza ningetaka kusema mambo machache tu kabla sijaanza kuhusu nataka niwapongeze. Kuna watu wengi wanafanya kazi kwenye klabu yetu ambao hawapatagi shukrani. Kwa hiyo ningetaka kutoa hii shukrani kwa wale wasafishaji, wafagiaji, watu wanaosafisha uwanja, wapishi, security guards zetu kwa kazi yao nzuri wanaofanya kutuwezesha sisi hapa tukakaa hapa kuweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunataka tuwashukuru wao, ni muhimu sana kwetu. Kuhusu Ruvu ni timu nyingine ya Premier League, timu nzuri, tunajua nawajua wachezaji wengi personally. Ni vita nyingine kwa kesho, kwa hiyo ni kupambana tu, lakini tunajaribu tujiandae vizuri iwezekanavyo kwa muda mchache, maki mechi ziko consecutive, lakini I believe in timu yetu, tuna squad kubwa na tunaweza kupata kitu kutoka kwenye hii mechi.
Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu, first umegusia issue ya mechi karibu inakupa tabu kiasi gani kutokana na kuwaweka wachezaji wako fit kuwa recovered kwenye kila mchezo ambao unakaribia? Lakini mbili, wewe ni miongoni mwa mwalimu ambao unafundisha timu zile tatu za ligi, na kati ya hizo timu tatu wewe ni miongoni mwa timu iliyo concede zaidi, lakini umeconcede magoli matatu kwenye mchezo wa mwisho ambao tumecheza. Inakuumiza kiasi gani na mmefanyia kazi kiasi gani makosa mnayofanya kwenye mchezo wa mwisho?
Okay, kwanza nadhani hii kwa hizi mechi consecutive, nadhani kwangu mimi naona kidogo ni rahisi kwa sababu you get time to rotate squad. Unajua tuna squad kubwa, so inakuwa rahisi kwa mwalimu kuona huyu katumika, basi leo itabidi tupumzishe huyu. Kwa hiyo hiyo nadhani kwenye favor yangu inafanya kazi vizuri, lakini of course tuna concede goals, lakini muhimu tunafunga goals. Ukiniambia kwa mfano hapo, ningekuuliza wewe hapa unaenda kucheza na Mtibwa away, unaenda kucheza leo, nakwambia kwamba leo utashinda 3-4, utaichukua utaikataa? Utaichukua, sio? Kwa hiyo of course kuna vitu lazima tu improve, lakini kila siku tutajaribu kufanyia kazi ili tuwe better. Muhimu ni pointi tatu kwa sasa hivi, mambo mengine tuta deal nayo tunavyoenda. Kwa hiyo kazi inaendelea tu, lazima tuendelee kupambana tu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Labda kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting mtawakosa wachezaji wa
Siwezi kukwambia.
Kwa ajili gani? Labda kwa sababu waandishi wanahitaji kufahamu, labda ni wachezaji ambao kuna waliopata majeraha,
Tuna squad nzima, kila mtu yuko fit, lakini hiyo ndio nani,
wote wako fit.
wote wako fit.
Sawa. Swali la tatu.
Mnakwenda kwenye mechi hii mkiwa mmetoka kileleni na mechi hii inaweza kuwarudisha kwenye nafasi ya kwanza. Kwa kuangalia nafasi iliyopo, lakini pia nafasi ya wapinzani wenu iliyopo, unafikiri mnakwenda kurejea kileleni? Kuna possibility ya nyinyi kurejea kileleni?
Muhimu wa kileleni sio wakati wake. Sisi tunaangalia tu mechi moja baada ya nyingine, kama tutashinda itakaa sawa, whatever, lakini muhimu tupate point tatu. Ndio hicho tunapigania kila siku.
Karibu.
Tunajaribu kupambana kupunguza makosa, ndio maana tungekuwa perfect, yani sidhani kama kuna timu ilikuwa perfect iliyokamilika kila sehemu. Muhimu tumeshinda point tatu. So kama ile deficit ingekuwa opposite, sawa, tungekuwa tunaona tatizo ni kubwa. Lakini hata tungoshinda 6-5, mradi tumeshinda. Muhimu ni point tatu. Sasa hivi mambo tuhakikishe tu tunafunga kuliko wapinzani wetu. Hicho ndio ambacho tunakiangalia. Of course kwenye karatasi ukiangalia kwenye ligi na inapendeza zaidi mtu kushinda 4-0, lakini sisi ni binadamu, tumedominate ule mchezo wa Maji Maji wa Mtibwa dakika 70 na tumecheza vizuri dakika 70. Of course hauwezi ukadominate mchezo wote, lazima mwenzako kuna
Swali la mwisho.
Form yao kwa kweli hamna mechi mbili unaweza kusema zimefanana, kila mechi ina ugumu wake ukiondoa form. So najua watakuja wako tayari kupambana, highly motivated, tena watakuwa na motivation zaidi kutokana na labda hizo poor results zao, lakini haimaanishi kwamba wao ni timu mbovu. Na wajua wachezaji wengi sana, ni basi tu hawajapata matokeo, lakini wana coach mwenye experience kubwa sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwetu, mimi naiona sio kama mechi rahisi, na ukiondoa form yani itakuwa very competitive game. Swali lako la pili sikumbuki.
Nimezungumzia kuhusiana na mashabiki wa Azam wanaamini katika wewe kwa kurejea matokeo ambayo umeyapata kutoka klabu ya Azam, unawaambia nini?
Washabiki. Of course, kazi sio rahisi, kazi sio rahisi, kazi ni ngumu kweli kweli. Azam ni klabu kubwa. Unajua mambo ya ukocha, leo uko hivi, kesho unaweza kubadilika. Kwa hiyo lazima tuwe kweli. Kitu ambacho na promise tutaendelea kufanya kazi, tutajaribu kuwa kweli, tuweke kila kitu wazi, ndio njia pekee yake. Tukiwa tunapata nani, tukiwa tunapata hizo good results sawa, lakini kuna wakati tunaweza tukayumba kidogo, lakini isituvunje nguvu. Tunacheza kwa ajili yao, wao ndio kila kitu, wao wanatupa sisi sifa na kila kitu. Kwa hiyo kama tuko hivi, kuna siku tunaweza tuka drop kidogo, lakini tena pale ndio tunahitaji support yao even more, tuweze tukajenga kitu kikadumu kwa muda mrefu.
Asante mwalimu.
Asante.
Kaimu kocha Azam FC, mnaenda kukutana na Ruvu Shooting ambao wana kiu kubwa ya kutafuta alama tatu. Kwa upande wenu wachezaji, saikolojia imekaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting? Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wachezaji zangu kambini tuko so motivation ipo kubwa. Tuna morali ya hali ya juu sana na tuko tayari kutoa kila kitu tulicho nacho kuweza kupata matokeo na kuweza kurudi kileleni.
Asante. Swali kwa nahodha, wao wapo tayari kujitoa kwa ajili ya alama tatu. Swali kwake. Karibu.
Matokeo ambayo mmekuwa nayo kwenye mechi hizi za ligi kuu, ukiwa kama mchezaji umo uwanjani wakati mchezo unaendelea, inakupa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo huu mwingine ambao ni muhimu kwenu ili muweze kupata alama tatu na pengine ziweze kuwasaidia mbele ya safari?
Bado sio.
Nasema ninachozungumza ni kwamba kama mchezaji, alama ambazo mmepata, matokeo ambayo mmeyapata hapa nyuma yanawapa ari kiasi gani kuelekea mchezo ambao mnakwenda kucheza?
Matokeo yanatumotivate sana, lakini mimi ninachoamini mpira ni leo, yaliyopita yamepita, tunaangalia kilichoko mbele yetu. Tutajitoa kwa hali na mali kuweza kupata matokeo mengine pia.
Swali kwake. Unawaahidi nini washabiki wa Azam FC kesho?
Na waahidi furaha waje kutusapoti, ni timu yao. Tunawahitaji kwa kila namna wafike uwanjani kutusapoti.
Haya. Asante sana nahodha.